Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu za kumshukuru Mungu. Huyu ni mdogo wangu wa pili kunifuata. Nilimleta hapa, wengi wenu mnamfahamu, mlimuona jinsi alivyokuwa anateseka. Alikuja hapa ni kichaa, nikisema ni kichaa ni kichaa kweli. Mlimuona alikuwa anafungwa kama walivyofungwa wengine. Lakini namshukuru Mungu nilipomuita, mchungaji kila siku anatufundisha kwamba kabla tatizo halijakukuta omba. Lakini mimi tatizo langu liliponikuta, nilikuwa nikifika nyumbani namwambia Mungu, naomba unisaidie mimi. Niliacha kumwombea huyu. Nilimwambia Mungu, naomba unisaidie mimi. Maana kuna baadhi ya ndugu zangu walimchukua kwa sababu ni wakubwa kwangu, niliwaacha wazunguke naye, wahangaike naye. Wanasali huko kwenye makanisa ambayo siwezi kuyataja majina. Wakahangaika naye kwenye maombi, mimi nawaangalia tu. Moyoni nikasema wakishindwa, hata kama mimi ni mdogo, ninamjua Mungu wa Mwakabenga afu ninamwamini. Kweli wakazunguka naye kwenye maombi, akawaita dadangu yuko pale, akawaita wa vikundi vya maombi, wakawa wanamuombea, mimi naangalia tu. Lakini mimi moyoni mwangu nikasema hapo hapo hakuna kitu, ila yupo Mungu ambaye namwamini mimi. Na ninakumbuka nilimwambia Mungu, naomba ndugu zangu wamjue Mungu ninayemwabudu mimi. Na kweli Mungu alinisikia na hata kuleta mmoja baada ya mwingine. Katika familia yetu nimeokoka peke yangu, na najua Mungu ana makusudi na mimi. Hawa wadogo zangu walikuwa wananiona na walikuwa wananitukana, lakini namshangaa Mungu amewaleta, na sasa anasema siondoki hapa. Hapa ndo nimefika na nitaendelea kuabudu hapa. Namshukuru Mungu kanisa. Nashukuru sana kwa maombi yenu. Mungu wa ajabu alitenda mambo ya ajabu juu yangu mimi, maana nilimuomba Mungu, naomba unisikie mimi, naomba unisaidie mimi. Yaani niliomba kwa uchungu sana, nikasema Mungu, wale wameshindwa, lakini nakuamini wewe, naomba unisikie mimi, naomba unisaidie mimi. Mungu kweli hakunyamaza, alinisaidia. Yaani na mimi mwenyewe namshangaa na nazidi kumshangaa. Amemfungua huyu yani kwa kasi ya ajabu. Yaani ile kasi ambayo tunaishangaga wengi siku zote, lakini huyu amemfungua kwa kasi ya ajabu sana. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Namshukuru sana. Nashukuru kanisa kwa maombi yenu, hamkuniacha. Na ninajua hapa ndipo walipo ndugu zangu. Na nilikuwa najivunia hapa, nikitembea huko najua tu yuko baba yangu Mwakabenga na ndugu zangu wako pale kanisani. Maana nimeyaona matendo yenu Mungu akitumia kwenu. Namshukuru sana Mungu kanisa. Nashukuru sana kwa maombi yenu. Msituache Bwana, muendelee kutuombea. Baba, asante kwa maombi yako. Sina Mungu mwingine zaidi ya Mungu wako. Na kutegemea wewe. Ninatembea chini ya jua nikijua yuko Mungu wa Furaha Mwakabenga. Kutembea kujivuna kote huku najua huko Mungu wa Furaha Mwakabenga. Baba, mimi bado ndugu zangu watakuja kunifuata, maana wamemwona Mungu wangu na Mungu amelithibitisha neno lake niliposema kwa ndugu zangu.